Tunamuomba Mwalimu Sakhiya kutoka Ahbabu Rasuli da ili aweze kutupatia chochote inshallah. Na baada ya hapo basi tutamsikiliza mke wa mkuu wetu Mama Asia au Mama Hajara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye leo hii ametukusanya hapa kwa ajili ya kumsherekea na kumsifu na kusoma sifa zake mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kutuletea sisi waja wake. Ndugu zanguni, tuseme alhamdulillah kwa kuwa ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ambao wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Tusemeni alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Baqara aya ya 30, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nakumbuka pindi Mola wako alipoambia, pindi Mola wako mlezi alipoambia malaika, hakika mimi nataka kumleta kiongozi katika hii dunia au katika ulimwengu. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu kwamba vipi utamleta kiumbe ambaye atakayefanya uharibifu na atakaomwaga damu zao, na hali ya kuwa sisi tunakuabudu, tunakutukuza. Mwenyezi Mungu akawaambia, hakika mimi ndio mwenye kujua kuliko nyinyi. Tunaambiwa waallama, Mwenyezi Mungu akamuumba Nabii Adam. Baada ya kumuumba Nabii Adam, waallama Adam al-asmaa kullaha, kisha akamfundisha Nabii Adam majina yake. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akawaambia malaika waelezee kile ambacho alichomfundisha Nabii Adam, lakini malaika wakamjibu Mola wao mlezi, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, kwamba kutakata na mawi ni kwa Mwenyezi Mungu, hakika sisi hatuna elimu ila ile ambayo uliotufundisha. Wakajibu malaika kwamba sisi hatuna elimu isipokuwa ile ambalo Mola wetu mlezi umetufundisha, hakika wewe ni mjuzi mno mwingi wa hekima. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Adam, akamwambia kwamba elezea majina yangu haya ambayo nilikufundisha. Nabii Adam akaelezea yote ambayo Mwenyezi Mungu alimfundisha. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamwambia malaika wamsujudie nani? Nabii Adam, Kwa maana kutokana na kile ambacho yeye Nabii Adam malaika walikuwa hawakijui. Hapo mwanzo Nabii Adam alikuwa hana sharafu yoyote, alikuwa tu ni kiumbe cha kawaida, lakini baada ya elimu Mwenyezi Mungu akampa sharafu. Nabii Adam akapata sharafu kutokana na ile elimu, mpaka malaika wanaambiwa wamsujudie. Na hii sijida, ndugu zanguni, sio sijida ya ibada, bali sijida ya nini? Ya elimu, kuitukuza elimu ambayo Mwenyezi Mungu kampa Nabii Adam. Kwa hiyo Nabii Adam akapata sharafu wakati ule na kipindi kile kutokana na nini? Na elimu aliyokuwa nayo. Ndugu zanguni, kutokana na kile Nabii Adam alichokifanya, Mwenyezi Mungu akamjalia aishi katika pepo yake. Kwa hiyo tunaona kwamba jambo la kwanza Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Nabii Adam hakumwambia kwamba swali, hakumwambia funga, hakumwambia nenda haji. Alimwambia nini? Alimpa elimu kwanza, kwa sababu mwanadamu elimu ndio kila kitu. Elimu ndio atajua kujua zuri, kujua baya. Lakini vile vile tukimwangalia mama yetu Bi Khadija ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mwanamke tajiri, mwanamke mtukufu. Huyu Bi Khadija ambaye alikuwa na elimu katika wake zake Mtume, na alikuwa na elimu kubwa sana, japokuwa wake zake Mtume alikuwa na elimu, lakini Bi Khadija naye alikuwa na elimu. Elimu yake haiyukana wapi? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka pangoni, alipobanwa na Jibrili, Mtume alipata misukosuko mingi, lakini Mwenyezi Mungu akakutokana na Bi Khadija na elimu yake aliyokuwa nayo, Mtume anatoka kule pangoni mbio mbio, anafika nyumbani kwa mke wake, anamwambia zamiluni, zamiluni. Bi Khadija akamfunika, maana nifunike, nifunike. Bi Khadija akamfunika mume wake. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laqad khashitu ala nafsi almauta, na hapa kwa Mwenyezi Mungu naiogopea nafsi yangu na kifo. Bi Khadija kutokana na elimu aliyokuwa nayo akamwambia mume wake, wallahi la yukhzika Allahu abada, namuapa Mwenyezi Mungu hatakuhuzunisha wewe milele. Innaka latasilu rahima watahmilu lkalla wataksibu lmaaduma wataqilu dhaifa watuinu ala nawaibi lhaqi, ambayo ndio maneno ya kwanza Bi Khadija anamwambia mume wake, ambayo ndio maneno ya kwanza katika Uislamu tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam apewe utume. Kwa maana ni kiasi kichache au kipindi kichache toka Mtume apewe utume, anakuja kwa mke wake, mke wake anampa maneno ambayo nini? Ya faraja. Lakini kwa nini Bi Khadija afanye hivyo? Ni kutokana na elimu ambayo aliyokuwa nayo. Alimpoza mume wake, akajua kama mwanamke kwa elimu aliyokuwa nayo ana nafasi kwanza ya kumtuliza mume wake kutokana na nini? Na ile hofu aliyokuwa nayo. Lakini vile vile kutokana na elimu yake Bi Khadija alikuwa anajua kabisa huyo sio mtu mbaya, huyo ni nani? Ni malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akamtuliza mume wake, wala kumwambia laiti kama ingekuwa ndo wanawake wa sasa hivi ambao tuna elimu, tungeambia umezidi ukaa pangoni wewe, kila siku nakwambia uachi, umeona mpaka kukutana vitu vibaya. Lakini Bi Khadija kutokana na elimu yake aliyokuwa nayo alimwambia mume wake, tulia kwanza. Kwa nini nimeongea maneno haya ndugu zanguni? Ndugu zanguni, mwanamke ni mlezi, mwanamke ndiyo mama, mwanamke ndiyo anaendesha jamii yake. Ili dunia na jamii ikae sawa, mwanamke anatakiwa kuwa na elimu. Mwanamke akikosa elimu, jamii inakosa mwongozo na malezi yataondoka. Leo hii wanawake wameacha kusoma, wanawake imekuwa madrasa ni sehemu za kukimbia, malezi yamekosekanika majumbani mwetu. Imekuwa sasa leo hii watoto kila mtu analia, jamii imeharibika, malezi yamekuwa ni mabaya. Kwa sababu ya nini? Wanawake tumeacha kusoma, tumeacha majukumu yetu. Bibi Khadija alimtuliza mume wake kwa sababu alisoma na alikuwa na elimu.
Ni jinsi gani kama mke anatakiwa nafasi yake aitumie katika jamii yake. Kwa hiyo ndugu zanguni wanawake, ili jamii yetu iwe na amani, iwe na salama, tusome, turudi madrasa. Tukishasoma, baada ya kusoma sasa tuwalee mabinti zetu, tuwalee vijana wetu kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Baada ya hapo jamii itakuwa salama. Kwa nini tunaambiwa al-ummu madrasa? Mwanamke ndio nini? Ndio madrasa, yeye ndio chuo. Ili jamii yake ikae sawa, inabidi mwanamke asome. Lakini vile vile namalizia na maneno ya Imam Ghazali katika kitabu chake cha Ihya Ulumuddin, anasema fal insanu insanu lima huwa sharifu liajilihi, kwamba mwanadamu ni mwanadamu, ni mtukufu kwa kile ambacho alichokuwa nacho, ambacho ni nini? Ni ilmu. Kwa heshima ndugu zanguni kina mama, turudi madrasa tusome. Tukishasoma basi tutakuwa ni walezi wazuri katika majumba yetu na tutakuwa ni wasimamizi wazuri katika majumba yetu. Lakini tukiacha kusoma, jamii yetu itakuwa ni mbaya na itazidi kumomonyoka na tutalia kila siku. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Mwalimu Sahia kutoka Ahbabi Rasuli. Tunaona kazi ya baba yetu kipenzi Shehe Kidago.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Baada ya Ustadha Sakhia kutoka Ahbabu Rasul, basi tunamkaribisha mama yetu, mlezi wetu, mke